Yeah, of course, kwa sababu mwanamke alishaonyesha ni kitu gani anataka kufanya. Alishaonyesha dalili mapema tu. Kwa sababu kama umenunuliwa gari mbili, si ndio bana? Gari mbili, Kajala 1, Kajala 2. You know what I'm saying, my friend? Sawa bana. Kwenye mkataba, si ndio bana, wa kuiendesha Konde Gang na wewe upo katika management. Sawa? Katika mkataba wake 20% kabla ya 10 anayompa mwishoni katika kuachana alikuwa anachukua 20%. Alipompiga chini akawa anachukua 10%. Nani ana moyo mtu kama huyo? Yaani mimi wewe nimeshakuacha afu bado naendelea kukupa maokoto. Nani anaweza kafanya kwa kitu?
Ayo.
Lakini Amo alifanya kwa sababu akitaka kumwaminisha kwamba sikuwa kwako wewe kwa mara ya pili kama kukuchezea. Nilikuwa kwa sababu ya kukupenda ndio maana nikakuvesha hadi pete. Lakini kama umeshaanza kutoa kadi ndani, basi mwisho wa siku utatoa hadi kadi ya nyumba.
Nalimpa hadi umeneja.
Of course. Sawa. Akaona itoshi, kamfungulia duka la mtoto wake. Lakini bado duka maokoto akishapatikana wao wanatumia wanakuja kuchukua tena maokoto kwa Harmonize. Harmonize anatoa maokoto anaenda kuchukua mizigo Uturuki, South Africa na Dubai moja kwa moja. Lakini mwisho wa siku Harmonize akaona huyu mimi siwezi kudili naye kwa sababu nimeshaona kabisa kuna dalili fulani ambazo zimeshaanza kuonekana. Unajua zile?
Yeah.
Akaona bora mkache. Sasa tunarudi kwenye point ya msingi. Anavodai kwamba kuna mwanamke, kwanza hana mwanamke anakuambia.
Yuko single sasa hivi.
Yuko single. Sawa bana. Na
Wale wakina Yolo wote walipita tu.
mimi unajua muziki una mambo mengi ndugu yangu. Sawa. Muziki unatakiwa kuzungumziwa anytime. No, I'm saying my friend. Kwa baya au kwa zuri. Inategemea wewe mwenyewe unatengeneza vipi mazingira. Sawa. Okay, Harmonize leo anavyotuambia kwamba hana mpenzi, wewe unaweza kuamini?
Sio kweli.
Ila huo ni mdomo wake katuambia sisi.
DM inajaa.
Sawa? Lakini mwisho wa siku lazima tumsikilize yeye kwa sababu Yesu ndio mwenye maamuzi na Yesu ndio mwenye maono, na ndio maana nakwambia kuna mtoto anampenda hapa mjini. Sawa bana? Akikubali tu anamuoa. Sio, unaelewa?
Ndoa.
Hamna mwingine zaidi ya Mobetto. Sawa, na Harmonize tunaona kabisa kadi kwenye majukwaa sehemu tofauti tofauti, wapi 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 wapi, analia penzi la Mobetto. Maana yake kwamba anaonyesha kwamba ana mapenzi naye ya kweli. Ana mapenzi naye ya dhati. Na msema my friend. Na hata mara mwisho Mobetto alivyohojiwa au walivyomtafuta waandishi, lakini Mobetto alichukua simu.
Yeah.
Akasema mimi nimeona kama nyie na nimependa, nimefurahia. Yaani kwamba anafurahia anachokifanya Harmonize. Mwanamke ambaye kidogo kama ingekuwa imempeni angesema mimi sijapenda na nimeona tu. Unajua zile. Lakini sasa huwezi jua hapa katikati kuna nini. Harmonize yako nimejukwaa huko anamtaja Mobetto. Kamwimbia nyimbo ile pale, au sio bana? Unajua nataka niwe mchip. Unajua zile. Kwa hiyo maisha yako hivyo. Kwa hiyo tukichunguza vitu vingi, kama unakumbuka Harmonize alipoanza mahusiano na Kajala, alituimbia nyimbo moja hivi, mtaje. Tulikuwa tunamjua si mtaje ni nani? Sawa.
Kajala.
Lakini mwisho wa siku wazee wa Cuba kana huyu mtu fulani huyu.
Yeah.
Sawa bana.